Dini ni mshikamano kwa wanaoamini, elimu ni maandamano kwa wanaojifunza, kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat.
Naam.
Hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini baina yake kuna mambo yanatatanisha.
Naam. Naam.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji hujambo na karibu kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mimi ni Rashid Salim Hamed, nikualike karibu uwe nasi nikiwa naye Sheikh Salum Saba. Lakini kwa mengi na mengi mengineyo, tafadhali subscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online. Itakuwa ni faida kubwa kwako, utapata vipindi mbalimbali. Watu wengi wanafahamu vipindi vyetu viwili vitatu, lakini tuna zaidi. Kila siku masaa 24 tumekuwa tukitoa taaluma mbalimbali zinazohusiana na dini yetu ya Kiislamu, lakini matukio mbalimbali ya kihabari na mambo za mila na utamaduni. Utajifunza mengi kupitia channel. Jambo la muhimu ni kusubscribe channel yetu na utapata mengi. Lakini maoni yako ni muhimu ili tujue nini mnahitaji watazamaji, na sisi tutayafanyia kazi siku hadi siku. Tutaendelea kunufaika kwa uwepo wa kituo hiki cha Al Fatah TV Online. Alhabib, assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, tunaendelea vizuri bwana.
Huwa natamani kila siku nikuulize, manake sisi tunapata tathmini ya kipindi chetu hiki cha Uislamu kwa Hoja, mashallah, ambacho wewe ndio mwongozaji wa kipindi hiki. Watu wamekuwa wakinufaika sana, lakini wewe binafsi unapoenda madarasani, ni mtu wa kwenda huku na kule, kuna salamu zozote au mawazo yote ambayo umekuwa ukiyapata kupitia kipindi chetu hiki?
Sana mimi kwanza napata juzi, kuna mtu mmoja amepiga simu akiwa yuko Uingereza.
Naam.
Alikuwa anazungumza na mdogo wake, alafu yule mdogo wake akanipa na mimi simu nimsalimie.
Naam.
Tunafahamiana miaka mingi, amekuwa hapa amesoma nje, sasa yuko Uingereza, anakula anafundisha, ni mwalimu.
Naam.
Ameniambia tunafaidika sana na vipindi vyenu na hasa hivi vya Al Fatah TV Online, kwa sababu kwao kule ndio ajenda zetu tunazozungumza zinakuwa ni hot, ni moto moto kwao.
Naam. Mashallah. Naam. Mashallah.
Kwa hivyo watu wetu wanatuangalia na zaidi, lakini wanatuangalia walioko nje ya mipaka ya nchi yetu, na hasa wale ambao wamo kwenye mazoea ya kutumia mitandao.
Naam. Naam. Naam.
Wale wanatuangalia sana na wanakupongezeni sana kwa uendeshaji wa vipindi hivi, pamoja na kwamba na mimi wananipongeza, lakini na nyinyi wanakupongezeni sana.
Naam. Asante.
Na mimi huwaambia msione vinaelea, vimeundwa.
Asante, nashukuru sana. Naam, mtazamaji, basi leo tutakuwa tukizungumzia juu ya tabia ya kiburi, kujiona na kujionyesha. Karibu sana.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala, amma ba'd, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana.
Naam.
Naam Sheikh, umegusia mambo matatu haya ambayo ni misingi ya usumbufu, au tuseme ndio misingi ya dhambi kubwa zote duniani.
Naam. Mm. Mm.
Foundation ya nyumba yote ya dhambi iko kwenye hayo mambo matatu na mengine yatakayokuja kufanana na hayo, lakini haya matatu ndio ya mwanzo kabisa.
Naam. Naam.
La kwanza ni kiburi, la pili kujiona, na tatu kujionesha.
Naam.
Labda kiburi ni maneno ambayo sisi Waswahili sana tunayatumia katika kuponda na kutuhumu kwamba fulani yule ana kiburi sana.
Naam.
Wakati mnapotaka kumkataa na kumponda mnatumia hiyo au mnamtuhumu ana kiburi.
Mm.
Inawezekana kuponda huko kukawa ni sahihi na tuhuma hizo zikawa ni sahihi, na inawezekana kuponda huko na tuhuma hizo kusiwe sahihi.
Sahihi.
Lakini sisi hatuko katika jambo la mtu na mtu katika ubinafsi.
Naam.
Sisi tuko katika dhana nzima, fikra nzima, kiburi ni kitu gani na kujiona ni kitu gani na kujionesha ni kitu gani.
Mm. Gani?
Kiburi ni neno ambalo linatokana na msamiati wa lugha ya Kiarabu. Kabura yakburu au kabira yakburu, zote zipo na kila moja na matumizi yake, lakini ni kiafu bere, sio kof ile kiafu Watu wa jamaa zangu wa Pemba wanasema kiafu, ile kafu ya kawaida be na re, kibri.
Naam. Kiafu. Naam.
ambayo maana yake ni ukubwa. Mtu akiwa mkubwa anaitwa kabir. Sasa kiburi maana yake ni kujihisi wewe ni mkubwa kuliko wengine, ndio kiburi. Ikiwa wewe ni mkubwa kuliko wengine kweli, na zile hisia zako ziko sawa sawa katika kuamini kwa mimi ni mkubwa, ili niwasaidie, ili niwasimamie, ili niwaongoze, hicho hakiitwi kiburi. Kiburi ni hisia za kujiona we mkubwa kiasi ambacho kuna mambo unastahili zaidi kuliko wao na wao hawastahili kitu hicho, we ni bora zaidi kuliko wao, kujitakasa, kuamini kwamba we you are perfect, we umekamilika.
Lika.
Hicho hata kama we ni mkubwa kuliko wao, utakiwa upambane na fikra hiyo katika nafsi yako, usiruhusu. Na uchamungu ni ule unaomfanya mtu awe hata kama ni mkubwa, lakini akubali kuwa yeye anajishusha katika baadhi ya maeneo ili kwenda sambamba na wenzake. Ndio maana unakuta hata mfalme au rais wa nchi atakiwa awe anaalika watu wa kawaida wakati mwingine vile vile kula nao, au anatembelea watu wa kawaida. Anaweza kwenda hospitali akakaa pale kwenye kiti akazungumza na mgonjwa ambaye ni raia wa kawaida, au mahala tu akasalimiana na wazee, vijana, watoto, watoto wadogo, yani anajishusha ili aweze kwenda sambamba na ile jamii. Sio kila wakati hafikiki, lazima atafutwe yeye, hatafuti mtu. Sasa hili nalo ni tatizo. Na si tu kwa viongozi wa kisiasa, ikiwa ni viongozi wa kidini, ikiwa ni wafanyabiashara, ikiwa ni watu wa namna yote, wana michezo na unakuta baadhi ya wana michezo wanakuwa wanapenda kupiga picha na watu wadogo, anakwenda kukula na maskini, anatembea na maskini, anazungumza nao, anafanya, anajaribu kushusha kile kiburi. Sasa zile hisia za kujiona wewe mkubwa zile ndo zina mashaka ukiziendekeza, na ndio dhambi kuu ya mwanzo iliyotendeka, kwa sababu hiyo ndo dhambi ya Ibilisi. Aliposema ana khairum minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin, mimi bora kuliko huyo Adam, nasujudu vipi kwa ajili ya kuumbwa yeye? Mimi ni bora kuliko yeye. Umeniumba mimi kwa moto ambao unatisha, mkali sana. Huyu umeumbwa kwa udongo tu unaokanyagwa na watu, nini huyu eh? Kwa hivyo sasa tayari masuala ya kiburi yakajitokeza.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo zile hisia za kuhisi wewe ni mkubwa kuliko wote kwa kila jambo zinatakiwa uzishushe. Ukubwa wako ni wa kazi, ukubwa wako ni wa jukumu, ukubwa wako ni wa kutoa nasaha na busara, yale sawa, lakini sio tena kutawaliwa na mambo mengine. Sasa hiyo ndio base ya nini, ya kiburi. Tutizame na huku kwengine huku, baada ya kutoka kiburi tutizame na kujiona, alafu tutarudia tena kuzitizama zote kwa upana wake.
Naam.
Kujiona ni hisia ya kuona wewe hufanani na wenzako, na kwa hivyo mambo yako ni special. Kwa hivyo wewe hata pale unapotembea njiani unahisi anayetembea hapa ni mtu mwingine tofauti na wengine wote hawa wanaotembea. Mimi ni mtu mwingine special. Ile unajiona kama malaika hivi, una fikra ya speciality kwako wewe, lakini halafu wewe mwenyewe unajiona hivyo. Achilia mbali watu wanaweza kukuona wewe si mtu wa kawaida, ni mtu maalum. Hizo ni hisia zao, wala usiwezi kuzizuia, lakini zisikujae tena wewe kwenye kichwa ukaona kichwa kimejaa upepo, mimi sasa ndio bora kuliko watu wote hapa, si unaona watu wanavyoniangalia na nini hii Kuna maeneo inafanywa kazi hasa wanamuziki wakati mwingine wanapata hiyo, lakini wako baadhi ya wanamuziki wanaojishusha wakakaa na lakini wengine tena tayari wana michezo, wengine wanakuwa hivyo, viongozi wengine wanakuwa hivyo, matajiri wengine wanakuwa hivyo, hata wanazuoni wengine wanafika mahala wanakuwa hivyo kwamba yeye sasa anajiona.
Naam.
Usijione, usijifanyie tathmini ya kujipa cheo. Acha tathmini hii waifanye watu wengine kuliko wewe mwenyewe kujipa cheo. Ukianza kujipa tathmini wewe mwenyewe na cheo na nini, tayari inakuja habari za kujipa.
Kwa hiyo Sheikh Salim Saba hapa unataka kuzungumza pia ni miongoni mwa sifa hizi, mfano shekhe, jamii na muhitaji uje hapa utoke sehemu moja uje sehemu hii kwa lengo la kutupatia ukumbusho.
Ndio.
Shekhe akasema mimi sawa, nitakuja, gharama zangu ni hizi, lakini hakikisheni kwa hadhi yangu mimi nalala hoteli ya nyota 5, siwezi kulala hoteli za uchochoroni uchochoroni tu ya.
Sasa hili nalo ni sasa anajipa klasi sasa yeye mwenyewe.
Naam.
Aiache jamii impe daraja, asijipe yeye mwenyewe.
Naam.
Akianza kujipa yeye mwenyewe, hilo sasa linakuwa ni tatizo.
Tatizo. Asante.
Na ndio maana unakuta baadhi ya mashehe hawaalikiki kila mahala, na kuna baadhi ya mashehe wanaalikika popote, ingawa nao wanalaumiwa kwamba basi hata kwenye shughuli kidogo kama kile umekwenda, lakini madhali wamenialika na mimi muda wa kwenda nao,
Naam.
Naam.
na pahala panafikika na pa usalama, sitodhurika na lolote, sina sababu ya kukataa.
Na hilo nalo ni neno pia ambalo umezungumza. Mtu anaweza akaiona hii hadhara ni ya watu aina gani? Hii sio level yangu mimi.
Unaona sasa wanaweka watu level katika mambo mbalimbali, lakini sisi kwenye dini yetu level hasa ya kujipa wewe level ya juu sana hii sio, kwa sababu zipo riwaya chungu nzima zinazoonyesha kwamba Mtume sallam alikuwa anakuja watu wanyonge kabisa na wanakaa wanazungumza, na wengine wanamsimamisha hasa njiani.
Naam. Mm.
Siku moja alisimamishwa na bibi moja kikongwe kabisa njiani, wewe ndo Muhammad, nataka kuuliza maswali yangu.
Mm.
Basi Mtume akakaa akamsikiliza, masahaba wamezuilika pale, mbanika, anamsikiliza mwanamke na kumjibu tu mpaka maliza, watu wakashangaa.
Mm.
Hata maulidi ya Barazanji yanasema bwana, wakana sallam shadid alhayai watawadhu yakhsifu na'lahu wa yarqa'u thawbahu wa yahlubu shatahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariya wa yuhibbu alfuqara wal masakina wa yajlisu ma'ahum wa yushayyi'u janaizahum, yani anawapenda maskini na mafakiri na anakaa nao Wayajlisu mbali kwenye hadithi na maeneo mengine chuzima hapo. Natoa hili kwa sababu ni maarufu, wasomaji wa maulidi wanajua.
Mm.
Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ananyenyekea, anashuka, anakaa na watu wengine. Swala la kujiona hana, na kalikataza swala
Na katika maziko yao akienda akisindikiza janaiza. Mm.
na mambo kama hayo.
Asante.
Sasa hiyo nayo kujiona nayo inatakiwa iepukwe hiyo kujiona.
Naam.
Halafu kuna kujionesha sasa.
Mm.
Kujionesha ni wanasema wenyewe wataalamu, fi'lu shay'in li ajli nnasi au tarkuhu li ajlihim, kukifanya kitu kwa ajili ya watu au kukiacha kwa ajili yao. Yaani kwa maana ya kwamba kama si wao wewe usingefanya.
Mm.
Umenifahamu? Kwa mfano ukahisi sasa hivi patakuwa pana watu 20 30 pale, nikitoka hivi hivi wataona mwepesi, ngoja nivae majoho, nivae na kilemba nitoke pale, wajue huyu ni shekhe. Sasa ina maana uvaaji wako vilemba na majoho hapa ni kwa ajili ya wao, sio kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya kuiheshimu ile elimu, kwa ajili ya ule muonekano na watu vile wanavyotaka.
Mm.
Au ukasema sasa hapa mimi shekhe, alafu nikionekana nimekaa kwenye kijiwe cha kahawa nikaleta kikombe kimoja cha kahawa nakunywa, watu wasema shekhe bwana nakunywa kahawa wana pale na nini, ukakataa ile. Tarku shay'in li ajli nasi wa fi'lu shay'in li ajli nasi. Inakuwa wewe sasa Mwenyezi Mungu na mtume wake sio mwongozo wako, mwongozo wako ni watu.
Mm.
Kwa hivyo unakuwa kama vile mtu unaotafuta mvuto tu katika jamii. Lile ambalo litakufanya uvutie katika jamii utalifanya, na lile ambalo litapunguza mvuto kwako utaliacha. Dira yako haiwi mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, itakuwa dira yako sasa ni mwelekeo wa watu. Haya sasa ukenda kwa watu ambao wanapenda uvute sigara, utavuta sigara. Wanaopenda uvae kaptura njiani, utavaa kaptura njiani. Sasa itakuwa sasa unaendeshwa na watu.
Mm.
Sasa huko nako ni kubaya. Kwa ujumla haya ndio mambo matatu ambayo ni misingi ya madhambi makubwa: kiburi, kujiona na kujionyesha.
Na hii tunaweza tukasema hii kujionyesha ndio ria yenyewe.
Ria hasa kujionyesha ni ria. Kujiona inaitwa ujbu.
Naam.
Kwa hapa tunazungumza alkibru walujbu waria.
Mm.
Alkibru walujbu waria. Kiburi, kujiona na kujionyesha. Ujbu, anawezekana mtu asifanye chochote lakini ikawa imo ndani nafsi yake tu inamcheza tu. Yaani kama vile ana mawazo ya kujisikia, ni arrogant hivi, anajisikia yuko kila wakati hivi anaona raha. Inawezekana ikakaa kwa muda mrefu isijitokeze sana. Lakini ria ni lazima ijitokeze. Kwa hivyo ria ni kitu kinachojitokeza.
Asante.
Haya, msingi huu wa kiburi nao ni nini? Lile lile swali lako la somo lilopita lile ndio linaingia tena hapa hapa, kwamba chanzo cha mtu inafika fikaje mpaka anakuwa na nini?
Naam. Ni kiburi.
Ana kiburi. La kwanza ni lile uchache wa kuelewa uhalisia wa ulimwengu, maarifa. Ukishafahamu kwamba ulimwengu wote huu si wetu, yuko mwenyewe aliyeumba, kiburi kinatoka wapi sasa? Na kwamba haya mambo yote kama asingetaka yawe yasingekuwa. Vyovyote ulivyo wewe, ni kwamba kama asingetaka uwe hivyo usingekuwa. Ikiwa umekuwa mkubwa, ikiwa umekuwa tajiri, ikiwa umekuwa kiongozi, umekuwa maarufu, umekuwa na hoja, kwa na wale wengine vile vile ambao wako chini yako, kama asingetaka wao wawe vile, wasingekuwa vile. Yaani vyote vimefanyika kwa sababu ya Mwenyezi Mungu kaacha ule uhuru mambo yatokee. Sasa wewe kiburi cha nini sasa hapa? Ndio yale ya kusema mpirani wewe umefunga goli, lakini goli lile mpira ulianza kwa goalkeeper, akampa beki, beki akampa kiungo, kiungo akampa winga, winga akaja akatia cross, wewe ukafunga. Sasa kiburi cha kufunga goli lile peke yako wewe ni nini? Kumbe kama hawa wote wasingefanya kazi zao, wewe usingeweza kulifunga lile goli, ukatoka nao mpira tangu kwenye goli mpaka goli ukafunga. Kwa hivyo unashukuru kwa ushirikiano na mafanikio.
Naam.
Kwa ushirikiano Na mafanikio. Kwa hivyo ile sifa binafsi inakuwa ina nafasi ndogo, ipo lakini nafasi yake inakuwa ndogo kuliko ule ushirikiano. Sasa kwenye kiburi ni kule kuiendekeza sifa binafsi kwamba mimi ndio mimi, nimefanya kila kitu mimi, kama si mimi haya singekuwa. Ukishakuwa na mawazo namna hii tayari wewe una tatizo la kiburi. Na ingekuwa nani injini ya gari inafanya tathmini kwa kiburi, basi sukani ingetamba sana, lakini alafu gearbox ingemwambia kama si mimi usingetembea. Na maringi nayo angesema kama tusingezunguka, wewe kazi ya gearbox ingefanya nini huko? Si kila mmoja angemtambia mwenzake, na mwisho mashine isingefanya kazi. Kwa hivyo kiburi chanzo chake kikubwa ndio hicho. Sasa tuje kwenye kujiona. Kujiona ni hisia za kuona umekamilika. Chanzo chake ni kule kwamba mimi nimekamilika, sina kasoro, sina nini, hawa waliobakia wote wana kasoro, wana dosari. Ndio sasa unajiona sasa, mimi nimefunika, mimi nimetamba, mimi ndo hivi. Zinakuja zile kwa sababu ya kuamini kwamba wewe huna kasoro na wenzako waliobakia wote wana kasoro, ndio kinakuja kile cha kujiona. Wakati kujiona kuna katazo, kwa sababu kila binadamu ana kasoro, aso kasoro hakuna aloumbwa na muweza, wote wana kasoro zake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ufike mahali useme nimelifanya hili kwa kadri nilivyoweza, na Mwenyezi Mungu ndiye anajua ukamilifu wake, aliyekamilika ni yeye, sote tuna kasoro, kama pana kasoro tusameheane.
Naam.
Inaondoka ile kujiona. Na kujionesha ni dharau, msingi wake ni dharau, kwamba nyinyi hamuwezi haya ninayoyafanya mimi, nyinyi ni wahaba wa uwezo, dhaifu, mimi ndo naweza. Kwa hivyo unafika mahala unadhani hivyo, lakini kumbe ni fursa tu pengine zimekufikisha pale. Mwenzako angepata fursa angekuzidi wewe pengine. Sasa ukifikiria na upande wa pili kwamba hizi ni fursa nimezipata na wako waliozikosa, na kama wangezipata wangefanya zaidi kuliko mimi, kujionyesha kutakuwa hakuna mantiki yoyote katika kichwa chako.
Asante, nikushukuru sana, na ni matumaini yangu mtazamaji, kwa kweli tumefanya kwa muktasar, lakini kibri, kujivisha joho la Allah ni kitu ambacho kwa kweli hakifai, lakini pia mambo ya kujionyesha, lakini kujiona na kujionyesha mtazamaji.
Asante sana. Allahu Akbar. Kujiona.
Na kuna dondoo ya hadithi ile ambayo inasema watu watatu ambao siku ya kufufuliwa haraka sana watapelekwa kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Sasa
Ni mwanazuoni aliyesomesha ilmu na akafanya jitihada, lakini alikuwa anasomesha kwa kutaka sifa kwa watu, na tajiri aliyetoa mali naam, aliyepigana jihadi, kumbe alikuwa anapigana kwa ajili asemwe.
ndio. Ndio sasa. Riyadhus Salihin akaieleza vizuri, na yule aliyepigana jihadi na nini. Ndio sasa. Sasa.
Kwa hiyo hayo unaweza kuyaona ni mambo madogo, lakini kwa kweli akiingia kwenye ibada mtihani wake unakuwa ni mkubwa zaidi. Na alhamdulillah Sheikh ameweza kutoa ufafanuzi wa kina, na naamini kwa fasaha ambayo Allah amemjalia tumefahamu. Ni juu yetu sisi kubadilika, na yeye amefanya wajibu wake, ameshatufikishia.
Na kwa madhumuni ya vipindi vyetu Sheikh Rashid, tukiamua kuzitanua hizi mada sasa itakuwa tunafanya mihadhara.
Naam.
Ndio maana tunagusa yale mafumu ya msingi katika vile vitu.
Naam, bila shaka. Naam.
Lakini kama tunaamua kuwekea dondoo zake za aya, dondoo zake za hadithi, dondoo zake za matukio, tutakuwa na mada pana kupita kiasi.
Naam. Bila shaka.
Basi.
Mtazamaji, tukushukuru sana, endelea kusubscribe chaneli yetu ili upate yaliyokuwa ni mengi, lakini pia usiache kusambaza linki hizi iwe ni sehemu ya sadakatul jaria yako.
Naam.
Hii ni Al Fatah TV Online, endelea kuwa nasi na endelea kutuchagua. Kipindi ilikuwa ni Uislamu kwa Hoja, tuko naye Sheikh Salum Saba. Usikose kuwa nasi tena.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.